Hello, habari za mchana, habari za Jumapili mwanaburudani. Sasa leo baada ya GWAJIMA kutoa msamaha wake kwa msanii DIAMOND kwamba hatamtumbua kama alivyokuwa amepanga jana, DIAMOND kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba ndugu yangu, najua umenionea gere mwenzako, toka juzi Insta imehamia Madale na wewe unataka kuingia kwenye huu mziki, upepo wa mziki siasa. Unajiulizaje? Ingia tu, maana mjini sasa hivi vingoma vya mapenzi vigumu. Ikiwezekana jifanye hata unamtaka kumtolea mahali Mange umuoe, kesho mji wote wako. Ila kuna mawili, Central au matusi. GWAJIMA kule na hofu ya Mungu, mpenzi mtazamaji. Hii ni baada ya DIAMOND mwenyewe jana, baada ya kutoa wimbo wake ambao unamtaja Askofu GWAJIMA, na GWAJIMA alijibu kama unavyoona hapa pembeni. Alisema kwamba aliyeniweka kwenye wimbo wa lengo la kupotosha haki ili kusapoti vyeti feki, jiandae Almas, yani DIAMOND atageuka kuwa maji. Yani GWAJIMA akiwa na maana kwamba DIAMOND kesho kanisani kwake ambao ni siku ya leo atageuka kuwa maji, na maana alikuwa anamtumbua. So baada ya kufanya hicho kitu, DIAMOND aliwahi mapema kupitia ukurasa wake wa Instagram akamtag mpaka Bishop GWAJIMA akisema kwamba, na nukuu, kuna binti mmoja tu au ndio mitandao inayochochea. Huyo binti mwenyewe ni Mange Kimambi, mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa mfahamu. DIAMOND anaendelea kusema kwamba point yangu ni kwamba licha ya kweli kuna yaliyojiri nyuma, lakini kwa busara zao ninazoamini wamejaliwa Mwenyezi Mungu, muda si mrefu angekaa chini na kumaliza wote kwa pamoja na kufurahi kwa pamoja, yani kimaanisha GWAJIMA na Makonda. Lakini kwa kuwa kuna dada mwingine alikuwa anachochea hawa ndugu zetu wazidi kufarakana, yani Mange Kimambi na kufahamisha, ikapelekea hadi kufikia hapa sasa. Hapo kosa langu mie liko wapi? Chonde chonde mzee wangu, akamtagi Bishop GWAJIMA, as you seen there, usigeuze maji kesho, maana nakujua mzee wa single touch. Ukiamwamulia mtu unaweza Jumapili ya kesho nikaiona chungu mwaka mzima, DIAMOND alisema. Aliogopa nani GWAJIMA anavyojiita mzee wa mashine ya kukoboa na kusaga. DIAMOND atatoka sembe, watch your steps. Kwamba hii yote imesababishwa na DIAMOND Platnumz mwenyewe. Baada ya siku za hivi karibuni, siku mbili tatu zilizopita, DIAMOND ameachia ngoma au wimbo ambao unamuhusu Makonda na GWAJIMA, na katikati ya mistari yake kasema kwamba watu wasijishughulishe na ugomvi kati ya GWAJIMA na Makonda, bali wafanye issue nyingine. So hii point imechukua na mchungaji GWAJIMA kwamba ni sehemu ya DIAMOND, na DIAMOND ameonekana kama anamtetea Makonda kwa swala zima ya uhalifu wa vyeti feki, ambao ni swala ambalo GWAJIMA analipinga kama kinga yake ya kumtumbua Makonda. So usikose kusubscribe, share, like katika channel ya Maxon Ruben ili uendelee kupata habari za mjini na matukio duniani kote. Thank you for watching, thank you for listening. Jumapili njema na ibada njema.